Kwanza tukiweka wale viongozi wazuri huko juu ambao watatusaidia, tutainuka sana. Alafu mapromota wengi, mapresenter huku wanabania sana wasanii wa huku, mpaka nini uwakatie nini na nini, mpaka utumie pesa nyingi ndio utoke huko juu. Si kama Nairobi, si lazima pesa.
Hello, hello, hello guys, it's your boy VMJ ndani ya Van TV Media. If you're new here, please consider subscribing to my channel and turn on the notification bell so that in case I do upload any new video, you'll be the first one to view. Sasa niko na jamaa hapa, acha mwenyewe ajiintroduce kwa wenye mtambui awaambie ni nani na huwa anadili na nini kwenye industry ya sanaa. Vipi bro?
Poa poa bro.
Hebu tuelezee watazamaji wetu wa Van TV Media kuwa wewe ni nani na au unadili na nini kwenye industry ya muziki ama kwenye sanaa.
Na mimi naitwa VJ Sly, straight out Magongo, napiga DJ na promote mpaka ma artist hapa BSB ndani ya Umbrella Ballers. DJ
Sasa hii mambo na udj ulianza vipi? Is it passion ama uliamkia tu ukasema wacha mimi niingie kwa udj?
DJ tulianza kitambo sana, tangu tukiwa watoto tuna organize mashow nini na nini. Kwanza tulianza na huku tukakuwa madansa. Dancing dancing na nini, tukienda maklabu maklabu tukiperform, tukaanza kuingilia mambo na DJ. DJ tumefanya sana huku mtaani mtaani, tuna organize mapati na nini, maspika nini, kila kitu, ma event tuna organize ma event, inaingiza pesa, ushaona kama biashara yani. Nafanya DJ kama biashara.
Sasa BSB yenye umetamka hapa awali, je, ni group yenu ama tuseme ni nini haswa?
BSB ni kikundi cha hapa mtaani, ilianza kitambo sana, ni wasanii wengi sana, watu wengi wametokea hapa BSB, wasanii wakubwa wakubwa nini. Hapa BSB ni kama umbrella ya mtaani hapa, watu wengi sana wasanii.
Na BSB kumobilize hao wasanii ama kujimobilize, mnaweza kuwa mmechukua miaka ngapi ama mlianzisha lini?
BSB ni miaka mingi, miaka kama 10 na huko behind. Ilikuwa watu wa mtaani tu hapa hapa, watu walikakaa nini na nini, wakatafuta jina hiyo BSB ndio ikaanzia hapo tangu kitambo sana. Hata mafounder hata wengine hata wako hapa, ushaona.
Makonda waliomoka wakamwacha nyinyi bado mko hapa chini.
Bado lakini kwa sababu ni ya mtaani haiwezi toka, ni hapa hapa. BSB ni mtaa. Wasanii ni wengi sana walitokea hapa. Sasa akitoka bado inakaa hapo, bado kuna wengine chini pia wana grow, hao pia wana grow kama BSB. Hata ukiingia kwa social media utaona watu BSB wako wengi sana hapo. Watu
Na tuseme na kiongozi mwenyewe haswa ni nani?
kiongozi ni Risto. Huyo ndo kama CEO huyo. Hao ndo mafounder wa BSB walianzisha, nao mpaka sasa wako kwa game. Risto mpaka sasa wako kwa game. Hata kama wengine wametoka toka, lakini bado ameshikilia hapo hapo hapo, na bado pia sisi tuko.
Kweli.
Kusaidiana kama yeye kama msanii, mimi kama DJ, tunaokoleana hivyo hivyo tu hapa mpaka mtaani. Na hivyo tunamoka.
In case kuna msanii anataka ajiunge kwenye hii group yenu, huwa ni qualification gani zenye huwa mna anafaa aje nazo ama anaweza jiingiza vipi kwenye hii group yenu?
Kukuja si hapa kila mtu anakaribishwa, mtu yoyote. Ukija unajituliza vizuri na kuangalia kama muziki unaweza. Tunakuza pia talanta, watu wengi wametokea hapa, wao wanajijua. Tuweze wasema, lakini watu wengi wametokea hapa. Sasa nikuja anamuona CEO ndani huyo, anaongea naye vizuri, alafu anakaribishwa.
Unajua kuna mtazamaji pale angependa kujua je, kuna tuseme matokeo muhimu ama tuseme mavuno yenye mnaweza jivunia nyinyi kama BSB, sivyo? Msanii mwenye ametokezea kuwa amechipuka ama anajulikana hapa Mombasa, kama unaweza taja tu msanii mmoja hivi ama wawili ili tuweze kuwajua na tuone venye wanaendelea.
Hata Risto huyo mwenyewe tayari watu wanamtambua kila mahali. Kuna kina Manopi walikuwa hapa, wasanii wengi kina Vizekaladze, J4, wasanii kibao kina Isa, wote walikuwa hapa BSB.
Sasa tutoke hapa kwa BSB sasa kwako sasa kirasmi sasa. Sasa wewe mwenyewe umetuambia sasa hapa ni DJ.
Je, udj wako unaweza kuwa umepiga kazi ngapi ama umechukuliwa na tuseme na brands ngapi ili uziwasilishe kwenye udj?
Tumefanya promotion nyingi hapa, umekuwa Mikindani huko, maklabu nyingi sana tunaitwa kila weekend kama promotion, unapiga za promotion na nini, Paris Club huko kila weekend, na ndio hivyo tunasonga mbele tu. Moyo tunatafuta opportunities zingine za majuujuu, hata kama unalipa pesa kidogo, lakini hivyo hivyo unang'ang'ana hivyo hivyo, huko mbele kutakuwa na matokeo mazuri.
Tuseme kuna kazi kwa hizi kazi zote zenye umetutajia, kuna ile kazi ile kubwa hata wewe mwenyewe unajivunia, ama kuna mahali umei present mpaka wewe mwenyewe ukaridhika ukasema hii ndo nini kubwa sana, kazi kubwa yenye nimefanya, ama hiki ndo klabu kubwa, ama hapa ndo mahala pakubwa sana nimekanyaga. Je, unaweza tutajia?
Haya, tumepiga show huko jiji Nairobi huko sehemu za Lang'ata. Tulikuwa na kina Jalas huko. Bonga la show. Watu walijaa kweli huko nini na nini. Ilikuwa show kubwa, wasanii kina Otile, Otile Brown unajua pia ni wa huko huko kwetu Mombasani. Hao wote kina Manopipi walikuwa huko Mombasani wakaenda huko. Tukapiga show huko na watu walifurahi, ilikuwa show kubwa sana. Iliongozwa na Lang'ata na huyo Jalas, mheshimiwa mtarajiwa wa Lang'ata huko.
Sasa ukikompea, kwa sababu mwenyewe umetuambia hapo umeienda Nairobi pia kupiga huko show, na hapa Mombasa pia unapiga hapa show Mombasa na Nairobi. Ukikompea hizi miji miwili, mji mgani wenye unasifia sana, ama ni mji gani wenye ungependa kabisa upige tu kazi unaridhika nao?
Nairobi kuna opportunity nyingi sana huko. Ona hata wasanii wengi wakichipuka kidogo wanatorokea huko. Wasanii wetu wengi wa Mombasa wanasema kutaka kutoka kidogo ni wewe utoke hapa uende huko. Hata huku ma DJ wengi na K-Trix unajua pia watu walitoka Mombasa huko wakaenda kule, ndio mambo yakafunguka. Lakini Mombasa kidogo usanii tunakuwa dadalishwa kidogo, yaani usanii hailipi hivyo kama vile Nairobi. Unaona hata show kubwa mimi nilipiga, nimepiga Nairobi, si Mombasa. Mombasa yani show kidogo ziko chini chini, but ukienda Nairobi opportunity ni nyingi sana. Wewe unaitwa tu leo, wewe njoo hivi njoo hivi, na pia pesa ni nzuri. Lakini Mombasa huko kuna kudhulumiana sana. Unaitwa mahali lakini ile pesa unaitwa si ile ambayo utapewa. Mapromoter wanabana sana. Lakini Nairobi unalipwa yani pesa ya kukusaidia. Lakini huku unaondolewa tu ile ya kukula nini ambayo itakusaidia. But ukienda kama Nairobi opportunities ziko nyingi sana.
Tunaweza fanya vipi hapa Mombasa? Kwa sababu most of the time hata hili ndo swali wanauliza sana, mbona wasanii wengi anaweza hustle akiwa mdogo hapa Mombasa, lakini akichipuka tu kidogo tu hivi kama huyu nani huyu mwenye umetaja huyu sasa alikuwa anaishi Otile Brown alikuwa yafanya hapa, lakini sasa akaenda Nairobi. Tunaweza fanya vipi ili wasanii wakishachipuka wajivunie na Mombasa yao, ama wajivunie hapa Mombasa, waendelee kufanya kazi yao hapa Mombasa?
Mombasa hiyo jua inaanza na huko juu, wao viongozi wetu. Tukiweka viongozi wale ambao wanatambua usanii tutasaidika sana, kama vile Nairobi kule. Unajua kule viongozi wao wanatambua wasanii, wanawasaidia. Lakini huku kwetu tukiweka wale watu ambao hawatambui usanii, hakuna mahali tutaenda, kwa sababu inaanza na huko juu. Hao wakitupromote, ona kama Magongo huko kuna waheshimiwa wazuri wanapromote wasanii, mnapelekwa studio nini na nini, wanaorganize ya mashow, vitu kama hivyo. Hata tukiweka wale viongozi wazuri huko juu ambao watatusaidia, tutainuka sana. Alafu mapromota wengi, mapresenter huku wanabania sana wasanii wa huku, mpaka nini uwakatie nini na nini, mpaka utumie pesa nyingi ndio utoke huko juu. Si kama Nairobi, si lazima pesa. Kule wanakusaidia kama wewe, lakini huku mpaka ma connection na nini, kama huna hizo hauwezi fika huko juu. Hata tukiweka waheshimiwa wazuri ambao watainua hawa wasanii wa underground mpaka huko juu, itakuwa tumefaidika sana.
Mama presenter most of the time pia venye umesema hivi, kuna msanii mwingine pia amelalamika kuhusu hiyo issue. Je, hawa ma presenter haswa chenye wao wanatafuta nini ni nini kwa wasanii ndo sasa akukubalie kwenye radio station ama kwenye TV station?
Mapresenter hakuna kitu kingine wanatafuta, ni pesa tu bro. Pesa. Wewe ukiwa na pesa, ukifika bei yao basi wanakuita interview kwao. Kama hujafika bei, hata ufanye nini? Utaambiwa tu wewe njoo tarehe fulani, wanarukisha njoo tarehe fulani. Ni hivyo tu utasumbuliwa, lakini ukishafika ile bei ambayo wanataka watakuita. Na ndio wakuite sasa tena, ndio tena sasa ni pesa. Ndio muziki wako big ni pesa. Ushaona? Na ni kote kote, hata paka kwa ma DJ kwa nini ni hivyo tu. Ndio uitwe ni pesa ndio ukate. Kama umjui vizuri Hangaika sana bosi yangu hapa Mombasa.
Tuseme kuna collaboration, kuna collabo, ma DJs kuna time wanaweza fanya collabo. Je, kwako wewe kuna collabo gani umeifanya ya nguvu sana ambako ukisema hii sitawahi sahau?
Collabo na DJ bado sijafanya collabo hivyo. Ni zangu napiga kazi zangu, napiga solo. Kujiamini ni solo solo. Je, DJ si kama wasanii. Wasanii ni wanatafuta makolabo kolabo, lakini DJ sana sana unang'ang'ana peke yako tu.
Alafu ni kazi ngapi umeiwekea wananchi na je wanaweza kupata wapi?
Unapata kwa social media, FB, Facebook nini na nini, kila mwezi tunatoa top 10 chart. Top 10 ngoma top 10 zote tunatoka kila mwezi. Hata hii weekend unaweza angalia kama Friday itatoka. Top 10 every month inatoka. VJ Sly BSB unaweza angalia hapo FB kwa page yangu, ukilike utapata kila kitu. Instagram, TikTok, kila kitu. Hata kuna WhatsApp group VJ Sly pia, ukiangalia hapo kwa page yangu utaona tu unaweza join. Unifollow, itasaidia sana.
So guys, nenda kwenye channel yake ya YouTube sivyo?
YouTube, kila mahali, Facebook, TikTok, everywhere. VJ Sly BSB.
Nenda kwa channel yake usubscribe na turn on nini the notifications bell ili uridhike na kazi yake jinsi anavyotuburudisha hapa Mombasa. So guys, let us meet in the next video. Bye bye.